Asante sana wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea mimi Mr. Eagle Ezra. Sitachoka kuwashukuru. Mwenyezi Mungu wacha aendelee kuwabariki. Karibu ni wapashe. Kuna taarifa ambazo nimeweza kuziona na zimenishtua. Ruto yuko na njama mbaya na Mount Kenya, and I'm telling you the truth. Rais Ruto yuko na njama mbaya na Mlima Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, huyu Mkenya mwenye anaitwa Jim Njue akasema kwamba Ruto has now asked Meru to secede from Mount Kenya and form a new bloc with Isiolo, Garissa, Wajir and Mandera. How desperate is this man? Who will tell him that in every household in Mount Kenya there is a Meru, a Kikuyu, a Mwembu? Akasema kwamba yeye am Embian, my mother is from Meru, my oldest uncle's wife is from Nyeri, my brother's first wife is from Meru. I have one from Murang'a. My sister is married in Murang'a. A lot of my cousins are married in Kiambu. How will we be separated? So, jinsi ambavyo umeweza kumsikia Mr. Jim Njue anasema kwamba Rais Ruto baada ya siku ya Ijumaa tarehe 29 Agasti mwaka 2025 kufanya kikao na wananchi na viongozi kutoka kaunti ya Meru. Anasema kwamba walikuwa wanafuatilia maendeleo. Nilikueleza kwamba walikuwa Meru, yani walikuwa State House. Ruto aliweza kuambia kwamba sasa wanapaswa waweze kuondoa kaunti ya Meru kutoka ndani ya Mlima Kenya na badala yake waweze kuunda maeneo ama waweze kuunda eneo mpya na kaunti ya Isiolo, wakishirikiana na kaunti ya Isiolo, Garissa, Wajir pamoja na Mandera. Ruto is applying divide and rule. Ruto anatumia mbinu ya Moi ya gawa tawala, divide and rule. Yaani mpaka huyu Jim Njue anauliza hivi, yaani imefika kipindi ambapo William Ruto anataka Meru iweze kujiondoa Mlima Kenya. Juzi Jumatano, leo ni Ijumaa tarehe 29, Jumatano tarehe 27 Agosti 2025, viongozi na wananchi wa kaunti ya Kiambu waliweza kualikwa State House, wakapewa pesa, wakapandishwa gari kuelekea State House. Pale Ruto akafumbua mbinu mpya eti kwamba Ruto akaweza kuambia viongozi wa Kiambu wakiongozwa naye Kimani Ichung'wah na Kithure Kindiki kwamba waweze kuondoa Kiambu kutoka Mlima Kenya, kitu ambacho viongozi walikubali. Hii leo unaona Rais Ruto anaambia Meru iweze kujiondoa Mlima Kenya. Unajua, kabla Rigathi Gachagua hajaweza kuondolewa mamlakani, Ruto alikuwa ameleta mbinu ya kugawanyana mlima ikuwe pande mbili. Baada ya kuona Gachagua ameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba ana unite Mlima Kenya, because a united Mount Kenya is dangerous for President Ruto. Mlima ambayo imeshikana, ambayo inaongea kwa sauti moja, ni pigo kwa Rais Ruto, kwa sababu mlima wakiamua kufanya kitu wanafanya kitu kwa sauti moja. Waliamua kumpigia William Ruto kura 2022 na wakapiga kwa sauti moja.
Na sasa hivi wamesema kwamba wataki mambo ya Rais Ruto, na huenda wakapiga kura hizo kumkataa Rais Ruto, maybe wampigie Matiang'i, maybe wampigie Kalonzo, ama wampigie Natembeya, ama wampigie Eugene Wamalwa. Kwa sauti moja. Kwa sauti moja. Sasa Rais Ruto ameweza kuona hilo. Hataki mlima iweze kuzungumza kwa sauti moja. One of the reasons as to why aliweza kumuimpeach Rigathi Gachagua, it is because Rigathi Gachagua was uniting Mount Kenya. Na aliona kwamba Gachagua akisucceed ku unite Mount Kenya itakuwa ni dangerous kwake. Kasema kwamba gawanyane mlima into two parts, Mount Kenya East na West. Wakakosana na Gachagua, wakaondoa Gachagua. Huyu mwenye yuko sasa hivi hata akiambiwa ingie ndani ya shimo, ambaye ni Kindiki, anaruka kwenda ndani ya shimo. Hata aweze kuambiwa nenda uchome mlima Kenya, anachoma. Sasa kama anakubali Kiambu iweze kuondolewa mlima Kenya, tena saizi unasikia William Ruto ameweza kuwaambia waondoe Meru ndani ya mlima Kenya, waweze kuunda eneo mpya na Garissa, Isiolo na Mandera. Unataka kuniambia kwamba huyu mtu yuko na nia njema kweli na watu wa mlima Kenya ambao waliweza kumpigia kura kwa pamoja, ambao waliweza kumpea kiti cha urais kwa mikono miwili? Hapana. Why do you think President Ruto now is using divide and rule in Mount Kenya? Unahisi ni kwa nini Rais Ruto anataka kutumia mbinu ya gawa tawala eneo la Mlima Kenya na sio gawa tawala eneo la Rift Valley? Hataki kugawanyana Rift Valley, but anataka kugawanyana Mount Kenya. Hataki kugawanyana Rift Valley mahala ambapo anatoka, anataka kugawanyana Mlima Kenya ambayo iko na kura nyingi sana. Why? Unahisi ni kwa nini? And by the way, wani watu wa kutoka Rift Valley wao huwa hawataki pesa? Kwa sababu William Ruto amekuwa akiwaita wananchi, viongozi kutoka kwa kaunti mbalimbali. Mfano, Jumatano ilikuwa ni Kiambu, hii leo ni Meru. The other day ilikuwa ni Kisii na Nyamira, akazijumulisha pamoja. Na sijawahi ona dada zetu, ndugu zetu, the Kalenjins, the Rift Valley people wakiitwa upande wa Ikulu. Sijawahi ona. Kwa nini? Kwa sababu anajua Rift Valley watampigia kura, kitu ambacho anajidanganya. Hajui kwamba Rift Valley na wao wamechoka na yeye. Sasa anataka kuingia maeneo mengine. Baada ya kuona Wakenya wamemkataa, anaanza kuita kaunti moja, kaunti nyingine, anaenda na waonga pesa, anawaambia kwamba mkinichagua tena nitawapea maendeleo. Kumaanisha hataki kupea pesa watu wa Rift Valley. Anaona kwamba atapigwa kura. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Why do you think President Ruto is now using divide and rule, gawa tawala upande wa Mlima Kenya? Number one, amegundua kwamba wananchi wa mlima hawataweza kumpigia kura. Amegundua kwamba a united Mount Kenya is very dangerous for him. Angalia kaunti ya Meru, Rigathi Gachagua unajua anatoka upande wa Nyeri, lakini anavuma mpaka kaunti ya Meru. Ameweza kuunda urafiki mpaka kaunti ya Meru. Ya sasa hivi yeye ndio kusema mlima. So Ruto anataka kuweza yani kuuza chuki za utengano ndani ya mlima kwamba okay, Embu ama Meru sisi tuende tutafute marafiki zetu Wajir, sijui ni Garissa, tuweze kutafuta marafiki zetu, hatujui Rigathi Gachagua. Hivyo ndivyo William Ruto anataka kusema. Amegundua kwamba endapo Gachagua ataendelea kuunite mlima, huenda akaweza kuwaelekeza wapigie mtu mwingine kura. So what is he supposed to do? Number one is divide and rule. Awaambie sasa nyinyi enda hapa, ndio itakuwa rahisi kwake aweze kufanya nini? Kuwaongoza. Okay, Meru, Nataka kura zenu kiasi fulani ndiposa niwapee maendeleo. Watu wa Kiambu, nataka kura zenu kiasi fulani niwapee maendeleo. Hivyo ndivyo President Ruto anataka. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Sijui kama unanielewa. Number 2, sababu nyingine ambayo inafanya President Ruto anataka kuweza kugawanyana mlima, a divided Mount Kenya is easier for him to rule or to govern. Kipindi ambapo tuko na mumeguko wa kutoelewana, itakuwa ni rahisi sana kila kaunti kuwasilisha hoja zao kwa William Ruto, na William Ruto atawaambia kwamba okay, nitatekeleza na nyinyi munipe kura. So itakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kuongoza. Sababu number 1 nilikuambia hataki mlima iweze kuzungumza kwa sauti moja. So amegundua kwamba hawataenda kumpigia kura kwa sauti moja, na amegundua kwamba mlima ndio iko na kura nyingi, ndio maana anataka kutumia mbinu ya tenga tawala. Namba 2 nimekuambia kwamba anataka kuweza kugawanyana ndiposa atawale. Namba 3, anataka kupeana punishment kuelekea mlima Kenya kwa kuweza kuimba one term. Anataka kuweza kuleta vitina. Oh, sijui sisi ndio wengi, sasa hatupaswi kuungana nyinyi, sisi tulikuwa tunapaswa kuungana na watu fulani. Anataka kuleta vitina ndani ya mlima, na hilo ndilo lengo lake. Wewe umeiona? Wacha nikuulize. Jomo Kenyatta hakutenga, hakugawanyana mlima. Moi akagawanyana mlima. Oh, sasa nyinyi hapa hapa. Moi divided Mount Kenya, let me tell you. And it was easier for him to rule. And that is what President Ruto is copying from Moi. But you know what? I'm happy with the Mount Kenya people. Wamesema kwamba wao hawataweza kukubali hayo maneno ya William Ruto. Wamesema kwamba watatulia, lakini watapiga kura kwa pamoja. Mtu kama huyu Jimmy ama Jim Jue, umesikia kwamba yeye anasema kwamba kwa kila nyumba kuna mchanganyiko, watu kutoka Meru, watu wengine kutoka Murang'a, watu wengine kutoka Nyeri, watu wengine kutoka Embu, watu wengine kutoka Meru. Kuna mchanganyiko. So huu mchanganyiko, huu mseto utawafanya wasitengane. Wameambia President Ruto, huu unaharibu wakati wako kwa kutaka kuweza kututenganisha, lakini hatuwezi tukatengana. Tutakuwa tunazungumza kwa sauti moja na tutakunyorosha 2027. Sijui wazo lako ni lipi? Unaweza ukashauri lipi viongozi wa Mlima Kenya ambao wameweza kukubali wawaganyanwe? What do you advise or what will you advise the Mount Kenya leaders who have agreed for President Ruto's plot to divide Mount Kenya into pieces? Sema nasi, pitisha ujumbe wako kupitia kwa kitengo cha commenting section na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.